Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumekuja na vitu vyenye thamani mbalimbali hapa. Idadi ya vitu tulivyokuja navyo ni pamoja na mabenchi, lakini zipo meza za watumishi ambao zitasaidia kuhakikisha huduma ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa hakikisha kila itwapo leo jamii inapata huduma kwa wakati. Sasa kama jamii pia ya Umoja wa Baraka Furniture tukaona si vyema nasi tusapoti jitihada za serikali ambazo zinafanyika. Hapa tumekuja na mabenchi jumla 10 pamoja na meza 4 ambazo ni zinagharimu takriban zaidi ya milioni 1,400,000, na vyote vinabaki hapa. Nje na mabenchi hayo, lakini yapo mahitaji mbalimbali ya watoto yatima ambao tupo nao hapa kwa ajili ya kufanya hilo zoezi kama ilivyo desturi ya familia yetu. Ndugu mgeni rasmi, utaratibu wa familia huu ni kila mwaka waga tunafanya matukio haya kama sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao amekuwa kutupigania kila itwapo leo. Yapo mahitaji mbalimbali ya wahitaji, watoto yatima wako hapa, tutawakabidhi pia, ambavyo mahitaji yao hayapungui sio chini ya thamani ya milioni 5. Hiyo yote haina maana kwa sababu tunavyo vingi. Tunatambua maumivu ya kukosa, na ndio maana kila siku tunahubiri upendo kuhakikisha jamii inatambua uhai walionao ni kusudi la Mwenyezi Mungu kuwaweka pamoja ili wafanyike faraja kwa wengine. Lakini mbali na hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mahitaji mbalimbali baada ya kukabidhi vitu vya namna hiyo nilivyovitaja, lakini tutaingia katika vyumba vya wagonjwa. Tunaamini tuko hapa hospitali. Jumla tuna magodoro yasiyopungua 15. Hivyo magodoro haya tutayagawanya kama sehemu mbili kama ifuatavyo. Magodoro 10 tutayaacha katika sehemu ya watoto yatima, lakini magodoro 5 tutayaacha hapa hospitalini kwa ajili ya kuendeleza kushughulika na shughuli mbalimbali za hapa. Na baada ya zoezi hilo, kipo chakula kimeandaliwa kwa ajili ya kushiriki pamoja na kufurahi pamoja na wahitaji hawa.
Baraka Furniture, kwa majina yangu naitwa Stefano Philemon Gwarasa. Kwa nafasi yangu ni afisa ustawi wa jamii. Tunafahamu mmeleta mahitaji mbalimbali, na miongoni mwa hayo mahitaji nimeelezea hapa kiundani. Yapo mahitaji ambayo yatalenga watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, hususani ambao tunao, na iko ndio sehemu ambayo sisi kama afisa ustawi wa jamii, lakini pia kwa idara ya afya kwa ujumla tunashughulika nayo moja kwa moja. Lakini sio mahitaji haya tu ambayo mmeyaleta, tunafahamu ni makubwa. Watoto hawa au familia hizi wanahitaji mahitaji mengine zaidi ya haya. Kwa hiyo kupitia hadhara hii tuombe, tunafahamu wanahitaji masuala mazima ya afya, wanahitaji bima ya afya. Na hapa tunao watoto hao zaidi ya 20 wamefika hapa, wanaishi katika mazingira hatarishi au mazingira magumu na hawana bima za afya. Kwa hivyo tuombe wana Baraka Furniture, msichoke. Serikali imetuletea bima ya afya ya SHF, ni gharama bei nafuu kabisa, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwaka kwa familia. Kwa hiyo kupitia nyinyi tunaamini ombi letu hili mlichukue, muone namna ya kufanya hawa watoto kwa namna moja au nyingine angalau basi wanufaike na bima ya afya.
Naitwa Lasto Upanda, mganga mfawidhi hospitali ya mji Tunduma. La kwanza napenda kuwashukuru kwa kuja katika hospitali ya mji Tunduma pindi ambapo tulikuwa tumeandika maombi yetu katika Baraka Furniture, lakini pia tukapata kujibiwa kwamba mnakuja kuleta mahitaji ambayo tuliyaomba. Tunapenda kushukuru sana. Sisi tulifikiria hivyo kutokana na namna ambavyo mnajitoa katika makundi mbalimbali kwa kupeleka michango mbalimbali kwa wahitaji. Nasi hospitali tukaona ni vyema tulete mahitaji yetu kwenu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupokea ombi letu.
Niwapongeze Baraka Furniture, nikianza na CEO. Wana Baraka Furniture, mmepata viongozi wazuri. Naomba mjipigie makofi. Niseme Mungu awabariki jamani. Ndani ya mji wa Tunduma tuna vikundi vingi. Lakini vikundi vingi vimegeuka kuleta matatizo. Niseme nyinyi mmeendana na jina lenu Baraka.
Amen.
Hamjawa laana.
Amen, amen.
Hamjawa chanzo cha matatizo. Niwapongeze Baraka kwa hii shughuli ya leo, kwa hivi vitu vilivyofika mahali hapa.
Ni kazi kubwa sana. Shilingi milioni 6. Mmekuwa kikundi cha kwanza ndani ya mkoa wa Songwe kugusa maisha ya watu jumla. Mmegusa maisha ya wahitaji, mmegusa maisha ya wagonjwa. Kwa hiki kitu leo mlichofanya kimegusa maisha ya Watanzania kwa ujumla, na mmeleta elimu na kwa wengine waige kwa Baraka Furniture. Na wapongezeni sana, mmekuwa watu wa kwanza kufanya hili. Naomba mjipigie makofi mengi mengi. Ndani ya mji wetu wa Tunduma tumekuwa na vikundi vingi vya kijamii ambavyo mwisho wa siku wanagombana, vinageuka ni laana kwenye jamii. Mimi sipendi vikundi vya KUZIKANA.
Amin, amin.
Vikundi vya KUZIKANA hapana jamani.
Amin, amin.
Na kama kuna mtu amejiunga kwenye Baraka kwa ajili ya kusubiria atazikwa vipi au atazikiwa vipi ndugu yake, naomba hiyo mindset abadilishe.
Amin.
Tuna mtumishi wa Bwana anakatazwa hata na wachungaji asijiunge kwenye vikundi ambavyo mnasubiria KUZIKANA. KUZIKANA ni laana.
Hakika.
Hatutakufa jamani, bali tutaishi.
Amen.
Kwa hiyo mimi, lakini kikundi hiki nimekuwa nikifuatilia muda mrefu na viongozi wake na ukaribu sana. Kwa kweli lazima niendelee kusema ni baraka kwa Wanatunduma. Hawa sio wapigaji kama vikundi vingine. Vikundi vingine vinajinufaisha vyenyewe. Kumbe hiki kikundi nimekiona ni kikundi ambacho hata mimi mgeni rasmi naweza nikawekeza mindset yangu, rasilimali zangu. Na naomba niseme kwamba naomba mkurugenzi kwa kusapoti ndoto yako, maono yako na hii safari. Niombe tu niruhusu, najua huwa hutaki, lakini niruhusu nikukabidhi hapa shilingi milioni 1 iweze kusapoti.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.